Baada ya Yanga kupata ushindi uwanja wa Benjamin pale jijini Dar es Salaam ikicheza mchezo wa kwanza wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Marumo Gallants ya kule Afrika Kusini, lakini matajiri wao kuna mzigo wa maana wa mtego wamewawekea mezani. Inaelezwa kwamba matajiri wa Yanga kuna mabadiliko madogo wameyafanya katika mfumo wao wa bonus za wachezaji, ambapo sasa zitakuwa zikienda kwa mechi mbili za nyumbani na ugenini, tofauti na awali walikuwa wanatoa ahadi ya mchezo mmoja kwenda mwingine. Kwa sasa Yanga inachofanya inatoa ahadi kwa mechi mbili za nusu fainali, ile ya nyumbani na ugenini, ambapo kama watafuzu kwenda fainali basi kuna kiasi cha shilingi milioni 300 mezani kwao. Hii ina maana sawa na kusema kila mchezo mmoja utakuwa na thamani ya shilingi milioni 150 kwa timu hiyo, ambapo wakivuka hatua hiyo watakuwa wamejihakikishia kiasi hicho cha fedha kutoka kwa matajiri wao wakiongozwa na mfadhili wao GSM. Hatua tamu kwa timu hii ni kwamba ahadi za bonasi hizo zimekuwa zikitekelezwa kwa haraka kwa haraka, vigogo hao wakitumia fedha hizo kupandisha mzuka kwa wachezaji wao katika mechi hizo kubwa. Baada ya juzi jioni wachezaji kutangaziwa hilo, kuliibuka shangwe kubwa kwenye kikosi hicho, huku akisisitiza kuongeza umakini ili kushinda mechi hizo, ambapo Yanga inavizia rekodi kubwa ya kuchezea fainali ya shirikisho kwa mara ya kwanza katika uhai wa klabu hiyo. Yanga msimu huu kwenye mashindano ya shirikisho imepoteza mchezo mmoja pekee dhidi ya US Monastir, wakitoa sare mbili dhidi ya Real Bamako, zote zikiwa mechi za ugenini, wakati sare nyingine ikiwa ya nyumbani katika hatua ya robo fainali walipokutana na River United, huku wakishinda jumla ya mechi tano mpaka hatua ya robo fainali. Una lipi la kueleza uongozi pamoja na mfadhili GSM kwa kutoa bonus ya kiasi cha milioni 300 kama endapo Yanga Sports Club itafuzu katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika? Hii ni AKO TV, endelea kuwa pamoja nasi, nasi tutaendelea kukusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo.